Wow! Subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata video zetu.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wapendwa. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mboboci hapa Norvege. Tunawakaribisha katika kipindi chetu katika runinga zetu za Dots Connect TV na kwenye YouTube yetu. Ninaamini mnaendelea kutufuata. Hili ni somo la pili la mada yetu mpya ambayo tulianza hapo Jumajana ya masaisho kanisani. Ni hiyo mada itakuwa na mambo mengi sana, masaisho kanisani, lakini Jumajana tulijaribu kuonesha watu hekalu la Bwana ni nini, miili yetu na jengo pia, haya yote. Lakini sasa tunaenda tunasaisha sasa mambo kanisani, masaisho kanisani. Lakini usisahau kwamba kipindi chetu ni tuonyane. Hiki kipindi kuonyana tu, ndio maana tuna dakika chache tuwe tunakumbushana tukionyana. Ni hivyo nilipenda kuambia mbele ya wakati kwa somo hili la pili. Tuende kuomba Mungu. Baba, tunasema asante tena kwa muda huu. Tunaomba Roho Mtakatifu atufundishe zaidi katika jina la Yesu. Amen. Ndugu wapendwa, leo tutakuwa na mada yetu fupi ambayo inasema juu ya angalisho na mambo ya kawaida isilete machafuko kanisani. Tufanye angalisho na mambo ya kawaida tunayofanya fanya kanisani kama zoezi, inaweza kuleta machafuko huko mbele, na kanisa inakuwa na shida sana, na tunapigwa fimbo na Mungu. Kuna aina za fimbo nyingi Mungu anapiga watu wanaofanya kelele na fujo na matata katika kanisa lake. Tutasoma neno la Mungu katika Zaburi ya 122, Zaburi ya 122 mstari wake wa kwanza inasema nini? Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Je, unafurahia wanapokuambia twende nyumbani mwa Bwana? Hilo ni swali utajijibu mwenyewe na zamiri zako. Mambo mamoja ya kawaida inayoleta machafuko katika kanisa tutayasema leo. Tutaenda tunagusia gusia mamoja mamoja leo. Lakini nitasimamia kuili jambo leo. Unifuate vizuri. Haya mambo yanaleta mambo tunaitia sawa ya kawaida katika kanisa. Na hii niko nasema zaidi sana makanisa zetu za Kiafrika, za watu weusi huko Afrika na hata huko Maulaya kwenye tuko, makanisa zetu za watu weusi zimoja, entre guillemets, siseme zote tafadhali. Na ikiwa utakuwa miongoni mwa hawa, basi ninakusii huu ujumbe ni wako, urekebishe. Uwe mama, uwe baba, uwe kaka, uwe dada, tafadhali, ikiwa mojawapo ya haya umewahi kuyafanya, ende unarekebisha tafadhali, yasilete shida huko mbele na ikuletee shida pia hata kwa vizazi na vizazi vyako sijue. Ndugu mpendwa, nitasema juu ya kelele na fujo za watu wamoja, Wakristo wamoja wanafanya kama mashabiki wa mpira katika kanisa. Kwa nini makelele hayo yanafika? Nilichunguza sana makanisa zetu za watu weusi. Mhubiri anapohubiria juu ya zambi fulani, watu muokoke, mwache usharati, watu muokoke, mwache kupana masumu, watu muokoke, mwache kusengenyana, kutukanana, muokoke, mwache kuvaa vibaya. Sasa watu wanakuwa kama mashabiki wa mpira. Mhubiri anaposema tuokoke, tuache kuvaa vibaya, wale kama ni wamama, sema baba, sema baba. Sijawahi kuona katika kanisa za wazungu sikii mzungu anasema sema baba, sema baba. Utasikia wadada nao wakisikia mhubiri anasema Wamama utakuta wengi ni waombaji na vitambaa na kanzu ndefu ndefu, wote ni wataratibu, lakini uchawi hawaache. Babijana nabo, tobola ngoma baba, tobola ngoma. Hizo kelele za Wakristo siku hizi makanisani zinakuwa kama watu wanakuwa katika viwanja vya mpira. Unaposikia mhubiri anasema kitu kidogo, kuna ingine wanasema speak man of God. Hawa wenzetu wasema Vingereza, speak man of God, tell them, waambie baba, waambie. Unasikia wengine basikie. Yaani kanisani haiko tena mahubiri yaseme tunaambiliwa sisi, inakuwa sasa mhubiri anasema, wewe unaanza ambia, unaanza shota wengine vidole. Je, unawajua wale ambao kuna shota vidole? Je, ni wewe ulipangwa kuhubiri? Je, unashabikia nani katika kanisa? Mama, baba, kaka, dada, angalisho nilo jambo. Utakuja kupigwa fimbo, itakuletea shida katika maisha yako. Na wengi wanaanza pata magonjwa isiyopona kwa sababu tu ya kufanya kelele na machafuko kanisani, na Bwana anakasirika kwa hali ya Wakristo leo makanisani. Munageuza makanisa kama mashabiki wa uwanja wa mpira, kutukanana, kusemana. Ukisoma Luka sura yake ya 6 mstari wa 41 mpaka 45 inakuambia nini? Kwa nini wewe unaona boriti katika jicho la mwenzako, lakini kibanzi kia mkubwa hivi kilicho katika jicho lako unashindwa kukiona? Mhubiri akihubiri, sema baba, baambie baba. Weye mwenye uko nasema baambie, wewe ndio mtakatifu? Wandugu wapendwa, hiyo tabia itatuletea shida. Sasa kuna ulizo hapa. Je, ikiwa huyu mwimbaji wa Zaburi aliyesema nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Baba, je, unafurahia kwenda kulalamika vile? Je, unafurahia kwenda kutupiana maneno ya mbwakela katika kanisa? Je, unafurahia kwenda kulalamika mhubiri akitubia kidogo asema, kuna wahubiri wa moja anaweza kusema terme moja vibaya anapohubiri, anatamka vibaya, unasikia watu wanacheka, mnaanza alisomea wapi ule? Vocabulaire gani hiyo? Hasa nyinyi wasema Vifaransa, wenzetu Waingereza wachekanake, lakini wasema Vifaransa, oh. Mtu aseme la père pali ya le père, mama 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 mama, utasikia biblioteke gani hiyo, dictionnaire gani hiyo? Wandugu wapenzi, kanisa alitakuwa kama kiwanja cha mpira. Tusilalamike lalamike. Hawa wenzetu nimewasoma, ninaingia katika makanisa yao wenzetu wazungu, awaseme kabisa, wana disiplini yao kanisani, kimya, ex cathedra, yaani pastor anahubiri, anasema amena amena, tuombe tuombe, tuimbe tuimbe, vyombo vinapigwa, amen. Lakini sisi mama mama mama, batu walishasema sisi ndio kanisa ya Reveil, ifo tusindikize pasteur seko na ubiri, tusindikize pasteur seko na ubiri. Hii haiko kusindikiza pasteur seko na ubiri. Pasteur hana haja yako ya kumsindikiza, anasindikizwa na Roho Mtakatifu. Si wewe unasindikiza mpastori, wewe kumsindikiza ni kumwombea tu. Baba, ni saa za neno, tumikisha chombo chako ili mioyo yetu ijengwe na neno lake. Sefini. Lakini anaposema kitu wewe unasema bale baviana ndio uko nafanya hivi mwema siku. Je, wewe uko nafanya nini? Wewe ndio uko nafanya vizuri? Wewe ndio mama ya Yesu Maria? Wewe ndio malaika? Mungu atusamee sana, atusaidie. Tutaenda tunasaidiana, ni kuonyana na masaisho kanisani. Hii mada itakuwa mada ya komplike, iko na maneno mengi, na ikiwa itakuchukiza unisamea, lakini tutasema kweli tu. Basi tunamalizia hapa, tunaomba Mungu akubariki. Furahia kwenda kanisani kwa sababu utaenda kulishwa neno. Furahia kwenda kanisani kwa sababu utaenda kumtolea Bwana sadaka zako. Furahia kwenda kanisani kwa sababu utaenda kumwabudu Bwana, kumsifu Bwana, kwa sababu utaenda onana na wapendo wa Kristo, kuhimizana, kusaidia kazi za kanisa. Na Bwana akubariki sana. Tutaonana siku ya tatu ijayo. Amen.